Binafsi mimi nashukuru, kama ulivyosema, ni kitu ambacho nimewahi kupata wazo la kukumbusha kati ya watu ambao wamewahi kukumbusha. Of course zina maana kubwa sana, naamini kuna watu wengi zitaenda kuwasaidia, kuinspire, kuwaongezea speed, ikiwemo mimi pia, na kama umeliona jina langu basi ujue 100% tashiriki. Kila mtu ana haki yake ya kusema anachojisikia, kwa sababu hata tuzo zingine ambazo unaweza ukasema kwamba labda ni bora zaidi kuliko tuzo za nyumbani zinalalamikiwa siku zote, zimekuwa zikilalamikiwa. Kwa mfano tumejionea mfano mdogo mwaka jana tuzo za Afrima walimweka Mario, my brother Omari, kwamba best upcoming artist. So kwenye tuzo hujua wanaangalia vitu vyao ambao wenyewe wanavijua. Kwa hiyo so mimi nadhani nipongeze serikali, lakini pia nishukuru serikali nzima kwa kuangalia kwa namna moja ama nyingine kwamba wanawezaje kupanua wigo wa mziki na kuona kilio ni kipi. Mama ana mwaka mmoja tu, lakini umeona kabisa jinsi gani anavyojitahidi kutatua vitu ambavyo labda imekuwa ni vilio kwa muda mwingi, vimekuwa vikisimamisha baadhi ya vitu au kufifiza ndoto za watu wengi. Amekuwa akifanyia kazi, tumepata mirabaha juzi, leo tuna tuzo zimezinduliwa na of course zinaenda kutolewa. So unaona kabisa kwamba kiasi gani ana dedicate muda wake na kuyatatua mambo ambayo kuna moja ama nyingine amekuwa akipigiwa kelele kwa kila siku. Na mimi nimuombe, tunaiombe serikali nzima, kila kitu kina changamoto, so wasikate tamaa, watuvumilie pia sisi wasanii, waseme kwamba wasanii wenyewe kumbe tunafanya hivi nao wanatudisappoint. Watuvumilie kwa sababu sisi ni binadamu tu. Na mimi naamini serikali iko strong sana, haiwezi kuyumbishwa na maneno ya watu, labda huyu anazungumza hivi, huyu anaweka mtazamo, kwa sababu sisi ni serikali ndio kama walezi wetu, wazazi wetu. Kwa hiyo watoto mkiwa mnazungumza, wazazi huwa wanaangalia kipi sahihi na kufanya, haijalishi kwamba mtoto atakipenda au atakuchukia. Ila mimi niwasisitize waendelee na moyo huo, watusamee, sisi ni wasanii, muda mwingine tunateleza, muda mwingine unajua unafanya kitu afu baadaye unakuja kugundua kabisa kwamba da, kumbe hichi nilikifanya kingemuumiza mtu fulani. Mimi naamini kuna wasanii wengi wengi sana ikiwemo mimi pia, hatuna tuzo za Kitanzania na imekuwa ni miaka mingi hata tumekuwa kwenye muziki. Kwa hiyo kuja kwa tuzo leo ni faraja kwetu sisi na wasanii wengine pia walikuwa wanatamani ku achieve dream zao au kupima uwezo wao pia au kuona wana fans kiasi gani.